Bwana, leo hii tunaanzia miaka 7 nyuma ambako mshikaji Kemal anaonekana akilazimishwa na mama yake na Helin Bi Nedret amuoe Helin, huku bwana mkubwa Kemal akisema kwamba mama, haiwezekani, mimi nimeoa na nina watoto wawili. Sasa jambo lile lote linatokea baada Bibi Nedret kumkuta Nergis wodini kwa bwana mkubwa Kemal akimwambia baba, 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 nakupenda na naamini utapona. Sasa bidada bibi huyo anaanza kuunganisha doti na matukio tofauti tofauti, akianza kukumbuka jinsi alivyomlazimisha Kemal kumuoa binti yake, aachane na mtoto wake. Anakumbukia sasa matukio ambayo Asiye siku moja alimchoma mkono bwana mkubwa Kemal. Anaanza kukumbukia siku zile Nergis anatumwa alete zawadi kule ndani akazimwaga chini, akaanza kukumbusha doti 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 doti. Mwisho wa siku akaja kugundua kwamba Asiye pamoja na mwana ni wa ndugu wa bwana mkubwa Kemal. Sasa Nergis akati toka wodini akakutana na mama yake, akamwambia mwanangu, mbona umechelewa? Hivi mama, nimeharibu. Akati naongea na baba, Bibi Nedret alinisikia, ambia mwanangu, umeharibu kinoma mama, tafadhali nakuomba tuondoke. Wakati nataka kuondoka, Heli nakazuia na kuambia tafadhali jamani, kama mnaelekea nyumbani naombeni muongozane na mama yangu. Sasa Bibi Nedret akaambia tu haina shida, sisi tupo tayari kuongozana naye. Sasa bwana mkubwa Kemal alikuwa anatazama Asiye pamoja na binti yake Nergis upande wa dirishani, akaangalia huku akitabasamu. Bidada Nergis alifurahi kumuona baba yake anatabasamu. Baada ya pale Bi Nedret akamwaga mwanae, anambia mwanangu, nakuomba ubaki salama. Baada ya pale Asiye pamoja na Nergis wakaanza kutangulia mbele, huku Bi Nedret akiwa nyuma kuwafuata. Ndani ya gari kuelekea nyumbani, kila mtu amekula wabuyu. Sasa Mahiri anamuuliza bidada Nergis, kwa nini umechelewa kurudi kutoka bafuni? Akamwambia nilitoka bafuni nikaenda kumwangalia bwana mkubwa Kemal. Akamwambia sawa mwanangu, usichelewe tena siku nyingine. Baada ya pale simu ya Asiye ikapata kuita na alikuwa anapiga ni dogo janja Uguru. Uguru anatumia simu ya Gusam na kumwambia nataka kuongea na baba. Mahiri akaipokea, anambia mwanangu, hatutachelewa, muda si mrefu tutafika hapo nyumbani, wewe nenda kalale. Kweli bwana akafanikiwa kufika nyumbani mapema tu na akakuta watu wote wamepumzika. Kwa hiyo Mahiri akamwambia nyinyi nendeni ndani, acheni na huyo bibi hajawahi kufurahi hata siku moja. Sasa Nekmi alikuwa zake chumbani, alikuwa zake good time. Mahiri anamfuata na kuanza kumwashia moto kwa sababu ni moja tu, bwana mkubwa Nekmi ametoa siri ya kwamba hivi wale watoto sio bwana mkubwa Mahiri. Sasa Mahiri anamwambia Nekmi kwamba hivi umezingua kinoma noma, kwa hiyo tambua kwamba sisi tukianguka na wewe pia lazima utaanguka na sisi, weka hilo akilini kwako. Bwana mkubwa Nekmi akabaki pale ameshavurugwa kwa sababu ameharibu yeye mwenyewe. Kwa upande wa pili, bibie Nergis anamwambia mamake, mama, baba atanisamehe kweli kwa kitendo chomfanyia? Ambia usijali mwanangu, babako atakusamehe. Baada ya pale bibie Nergis akakabidhiwa kidani ambacho bwana mkubwa Kemal alimnunuliaga huko zamani. Hasa wakati anaongea ongea pale, dogo janja Uguru akaja. Uguru kufika pale kwa jalala bado, akaanza kwa nini jalala hivi na wasiwasi na bwana mkubwa Kemal, afu mwanae Hamit alikuwa ana hofu sana, kwa hiyo ndio anajaribu kumpa faraja kwamba hivi asiogope, kwa sababu mimi nilipoteza baba yangu angali yuko mdogo. Bwana mkubwa aliongea maneno mazito sana. Baada ya pale bwana mkubwa Ugu akataka sasa hao wote wanne walale pamoja, na jambo la bwana mkubwa Ugu likafanikiwa.